Beni, kwa upande wako sasa, kama katika hali ya kawaida ukiwa nyumbani, endapo kiberiti kimedumbukia kwenye maji, huwezi ukasema utakitoa, utakikausha kwa muda huo huo. Katika hali au nyakati ngumu ambayo wanaipitia Simba, tumeona msimu wameucheza vibaya wachezaji, viongozi wameanza kujiuzuru. Wewe unadhani kwa wakati huu kitu sahihi cha Simba kukifanya ni kipi?
Kwenye wanasema huwezi kutatua tatizo kama hujalijua tatizo lenyewe, lakini huwezi kutatua tatizo kama hujalikubali, lakini pia huwezi kutatua tatizo kama hujajua chanzo.
Ndio.
Hizi sababu tatu zinaweza zikasababisha tatizo lako litatulike kiurahisi sana. Lijue tatizo, kijue chanzo, likubali tatizo.
Ndio.
Ukilikubali tatizo, maana yake utakuwa tayari kufanya mabadiliko. Ukikijua chanzo utajua unaanzia wapi kufanya hayo mabadiliko. Lakini ukilijua tatizo, maana yake ndo utakuwa umejua mimi nacheleweshwa na nini kwenye kufikia pale ninapopataka.
Ndio.
Simba wamelijua tatizo. Nadhani kilichobaki ni kujua chanzo, na wamelijua tatizo na wamelikubali tatizo. Kilichobaki sasa hizi ni kujua chanzo, kwa sababu ukitaja aina ya matatizo mengi ambayo yanaiandama klabu ya Simba, uongozi tu haitoshi.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nadhani kama ambavyo mashabiki wanahitaji, taasisi yoyote ikikosa kiongozi bora au kiongozi mwenye weledi, taasisi tegemea itashake tu.
Ndio.
Simba kama wameanza hapa kwenye uongozi, matokeo watakayoyapata hapa yakiwa yanabadilisha taswira nzima ya kile wanachokipitia, maana yake watakuwa kweli wamefanikiwa kukijua chanzo.
88.5 Shamba FM.